Endelea kuifanya Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesaini mkataba wa makubaliano na Benki ya Watu wa Zanzibar, yaani PBZ, kwa ajili ya uwekezaji wa utoaji wa mikopo kwa wafanyakazi wa serikali, sekta binafsi, wakulima na Watanzania ili kuweza kumiliki nyumba zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Akizungumza leo Februari 7 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiaji saini mkataba makubaliano na Shirika la Nyumba la Taifa na Benki ya Watu wa Zanzibar kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba kwa wateja wa Shirika la Nyumba, Mkurugenzi Mkuu wa NHC Hamadi Abdalla amesema Watanzania wanatakiwa kuchangamkia fursa hiyo ili kuweza kumiliki nyumba mapema. Langu jina Debora Munisi na taarifa hii imehaririwa na Jovin Machele.
Sisi tungependa Watanzania wengi zaidi badala ya kutegemea kuwa wapangaji wawe wamiliki wa nyumba. Lakini sote tunafahamu vipato vya Watanzania. Ukisema Mtanzania aanze kujenga nyumba yake inamchukua miaka takriban 20 kuweza kumaliza hiyo nyumba. Kwa ameanza kufanya kazi mpaka anaelekea kustafu ndio anakamilisha nyumba yake. Hiyo nyumba inakuwa haijamsaidia sana. Na mnajua wengi wanapostafu inawachukua miaka mingapi kuendelea kuwapo duniani. Kwa wanaenjoy ile nyumba yake kwa miaka michache sana. Sasa tunamwezeshaje Mtanzania kuweza kumiliki nyumba mapema zaidi? Aondokane na dhana ya kupanga. Kwa sababu ile ile gharama ya kupanga unaweza kabisa ukamiliki hiyo nyumba na baadaye kupitia kwenye mikopo ile ambayo ungekuwa unaitumia wewe kulipia nyumba ya kupanga ndio hiyo ambayo unaipeleka benki kwa ajili ya kununua au kulipia mkopo wako huku ukiwa na nyumba yako ambayo unaishi. Kwa hiyo ndani ya miaka 10, 15, 20 wewe tayari unaishi kwenye nyumba yako, lakini umekuwa ukilipa kidogo kidogo huku ukiwa mmiliki wa nyumba, ambalo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tumekutana kwa jambo muhimu sana la kuwawezesha Watanzania kuweza kumiliki nyumba mapema zaidi. Na watamiliki nyumba hizo mapema zaidi kupitia kwenye mikopo ambayo itatolewa na PBZ Bank. Inawezekana utamaduni wa kukopa kwa Watanzania wengine wamekuwa waoga, lakini vile vile wengine wamekuwa wanakosa elimu ya kutosha kuhusiana na mikopo. Lakini vile vile mabenki mengi zamani yalikuwa yamejikita zaidi kwenye biashara nyingine na si kukopesha wanunuzi wa nyumba, yani kupitia kwenye mortgage. Nadhani biashara nyingine zilikuwa na faida zaidi kuliko za mortgage. Lakini na mazingira vile vile, sheria zilikuwa hazitoi fursa nzuri kwa mabenki kukopesha. Bahati nzuri serikali yetu imeweza kufanya maboresho mbalimbali kupitia sheria. Zamani mtu akikopa kuweza kuenforce ule mkopo wake ilikuwa ni nightmare, haikuwa rahisi. Lakini baada ya serikali kufanya maboresho kwenye sheria mbalimbali imekuwa rahisi sasa. Lakini vile vile kupitia sheria za unit title imekuwa rahisi zaidi sasa kwenye nyumba ambazo haya magorofa ambayo tunayaona, ambayo ndani unaweza kukuta una nyumba labda 100. Kwa kila nyumba sasa hivi inaweza kuwa na hati ambayo zamani haikuwa rahisi. Sasa hati ile kwa shirika ndio ambayo unaitumia kama dhamana ya kwenda kukopa. Kwa hiyo kupitia Shirika la Nyumba la Taifa tunachofanya, wewe huendi kutafuta dhamana nyingine au collateral wazungu wanasema. Nyumba ile ile ambayo unainunua hiyo hiyo ndio ambayo inakuwa dhamana. Kwa hiyo kwenye makubaliano ambayo tunaenda kuingia na PBZ leo, kuwa wewe utakuwa ni mfanyakazi sei wa serikali au taasisi yoyote au makampuni binafsi au Mtanzania ambaye ni mkulima unataka kununua nyumba kupitia Shirika la Nyumba la Taifa, tuna wawezeshaji ambao ni PBZ Bank. Sisi katika makubaliano yetu ile hati tutakachofanya ni kuipeleka kwenye benki.
Kuna masharti yao awali, unatakiwa ulipe nini ili uweze kuqualify kuchukua mkopo. Baada ya hapo ile hati itakaa kwenye benki hiyo mpaka hapo ambapo utakuwa umemaliza mkopo wako, ile hati inarejea katika mikono yako. Kwa hiyo tumeshamrahisishia, tofauti na zamani kuwa unataka kukopa lazima uwe na dhamana nyingine. Sasa wengine walikuwa wanaishia kwenda kuweka mortgage nyumba ya familia ambao kunakuwa na migogoro mingi, lakini vile vile hata kupata ridhaa ya familia kuwa sasa tunampatia ndugu fulani ndo aende akachukue mkopo. Na familia zetu za Kitanzania unakuta mpo watano, sita mpaka 10, nani aanze kuchukua hiyo hati akakopee kwanza. Ukienda kwenye hiyo cycle hamwezi kumaliza wote kuikopea hiyo hati. Kwa hiyo mnaishia labda mmoja tu anaweza kuwa na nyumba, wengine wote hawana nyumba. Lakini kwa utaratibu huu wa sasa, lakini vile vile kuwa na benki ambayo iko tayari kwa ajili ya kuwakopesha Watanzania kumiliki nyumba mapema, nadhani ni jambo la heri sana, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana PBZ kuungana na sisi katika mbio ya kuwawezesha Watanzania kuweza kumiliki nyumba mapema.
Najua ukipata kuwa mpangaji katika eneo la National Housing Corporation, kwanza ni taasisi kubwa yenye heshima, taasisi ya serikali na kodi zake ni affordable. Na jingine mimi nilithibitishe hapa, ni kweli mimi ni mteja wa National Housing Corporation. Tulizungumza na mkurugenzi kweli, tunaweza kusema wa NHC mnaupiga mwingi, kwa sababu kwa haki kabisa nyumba mnazozijenga zina quality ya hali ya juu ukizilinganisha na nyingine. Na mimi ni shuhuda, hata wakati huo nilipokuwa nataka nyumba nilitembea maeneo mengi, lakini nilivyoingia pale Eco Residence nikasema hapa nimefika stoki. Kwanza uzuri wa ile nyumba, lakini na bei yake very affordable ukilinganisha na ma apartment mingine na hata miradi mingine kama alivyosema mkurugenzi, nilitembelea vile vile wa Morocco Square, quality is one of the best. Kwa hiyo wateja tunawakaribisha PBZ kwa nyumba hizi nzuri za National Housing Corporation. Alafu unajua uzuri wa nyumba za National Housing Corporation, ukija kwenye mabenki inakuwa hata zile collateral nini hatuna shida. Tayari tunaandikiana kabisa, hata ile title ikiwa ile subtitle haijatoka benki hatuna shida. Hii ni taasisi kubwa, tunaweka yale makubaliano kwa ikitoka tu ile title inakuja. Kwa hiyo hata zile collateral zetu zinakuwa zina shida. Kwa hiyo hili ni jambo zuri. Na jingine niseme, PBZ moja ya sifa yake kubwa ni benki ambayo ni affordable, gharama zake ziko chini, na kwa kupitia waandishi wa habari, wafanyakazi wa NHC na wengine tunawakaribisha sana sana. Ni miongoni mwa mabenki, ni benki pekee ukienda kwa mfano kule kwenye na PBZ ina division, iko conventional na iko Islamic banking. Kwenye Islamic banking unaweza kuweka pesa zako leo 100,000 leo, baada ya miaka 5 unaikuta laki ile ile, haichukuliwi hata senti moja. Na hata reti zetu za mikopo ni miongoni mwa reti ziko chini sana kwenye mortgage. Sisi reti yetu ni 13% tu, reducing, sio straight, 13%. Na tunaweza kutoa hii mikopo mpaka miaka 25 kutegemea na umri wa mtu. Ikiwa mtu mpaka miaka 25 hajafikisha miaka 60, basi anaweza kupewa. Na kama alivyosema mkurugenzi, ukiiweka hii kwenye mizania mkopo wa miaka 25 wewe ukiweza kulipa, unaweza kuja kujikuta ile nyumba unayokaa, ile makato yako ya mwezi yanaweza kufanana kabisa nyumba ile ile kama umeikodi. Yaani ile rent unayolipa inaweza kuwa sawa sawa na makato yako wewe ya kila mwezi. Sasa kwa nini usimiliki nyumba yakawa makato yale yale kuliko kutokumiliki? Na yale mambo mengine ya kusema unajenga taratibu, unajenga taratibu, sasa hivi naona yanapitwa na wakati, kwa sababu hizi huduma zipo. Miaka ya nyuma zilikuwa hamna, lakini sasa hivi zimo kwenye soko. Na PBZ vile imepata transformation kubwa sana, na hasa hata juzi hapa Jumamosi tulikuwa na sherehe yetu kubwa sisi tuliiweka kuwa ni PBZ na miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika hii miaka mitatu tumeitransform sana sana digitally, na sasa hivi PBZ tuna SMS banking, one of the best mobile banking. Tunayo internet banking mpya na mobile app. Nategemea mwezi huu, kabla mwishoni mwezi huu tuta launch vile vile mobile app. Tunayo, lakini tunai launch mpya. Lakini mawakala tumewaweka kila maeneo, na mwezi huu nadhani hii February tutasaini mkataba kati ya Umoja Switch na NMB Bank kuleta hizi ATM interoperability. Yaani mteja yoyote mwenye kadi ya Umoja Switch au ya Visa ya Umoja na ya PBZ akienda kwenye ATM yoyote ya NMB au mteja wa NMB akija huku, makato ni yale yale. Na ndio namna tunayotaka sasa hivi katika hii financial inclusion na partnership kwenye mabenki kwa ajili ya mteja iwe nafuu kila kitu kwake. Kwa hiyo ni benki tunakuwa na hapa, mkurugenzi alisema PBZ ni katika benki kubwa Tanzania, ni top 10 kwa mwaka 2023. Kwa mahesabu yetu sisi rasilimali zetu zimeshafika trilioni 2, na trilioni 2 ukifika unakuwa ni katika big banks. Lakini hata faida imekuwa ikikua ikikua, ukilinganisha 2020 na 2023 faida imekuwa kwa almost 310%. Kwa hiyo tunakuwa na ile mentality hii benki ya Zanzibar, hii ni benki ya Tanzania kwa Watanzania wote, na ndio maana tunaendelea kusambaa sana sana na huku Tanzania bara, na soko hili ni kubwa na benki itaendelea kujipanua kwa sababu ukiangalia Unguja na Pemba ni karibu kila kona tayari ndio benki kubwa na tupo kote.